So I am here to tell you this, young men, that when you are here at Weithaga Boys, hapa Mungu amekupea karatasi haijaandikwa kitu yeyote, a blank sheet of paper, and you have been given a pen, and you've been told to write whatever you want to become and whatever you want to achieve. That advantage is not with your parents, because majority of them cannot go back to school. So I call upon you, the time you are here at Weithaga, it is the time to write whatever you want to become in the next very few years. That people know you here as John. In the next few years, you need to be known as John, yule ambaye ni engineer mkubwa katika Kenya Airways. Wewe unajulikana kama Mwangi leo. In the next few years, you need to transform that Mwangi. Watu wakuwe wanasema huyu ni Mwangi, yule mbunge wa Embakasi South. You need to transition your name now, including the name of your parents. Your parents waache kuitwa Mama Jogona. Akuwe anaitwa Mama Jogona, yule professor University of Nairobi. Wakuwe wanasema yule baba Mama Peter, yule anakujaga nyumbani na helicopter. I'm not talking about other people. I'm talking about you when I'm looking at you. You have that ability. Mimi nimefanya hesabu vile tunapeana masomo hapa Kiharu ya shilingi 500 katika day schools. Nimekuja kuona it is possible for Kenya to offer senior secondary school tuition yote na subsidization ya day school ikuwe free. It is possible now, not tomorrow. Na mimi nasema tukatwe CDF yote katika Kenya shilingi milioni 30. Kiharu ikatwe na wale wengine wote. Tuweke bilioni 10 juu ya meza out of the 290 constituencies. Governors ile pesa wanapewa from Nairobi inaitwa Equitable Share. Pia wao wawekelee bilioni 10. From the 420 billion they are getting, 10 billion is very small, wawekelee. Serikali kuu nayo waache renovation ya hizi maofisi kubwa kubwa, wawekelee bilioni 10 juu ya meza. 30 billion shillings is enough to make day secondary school free and totally free in the entire Kenya and subsidize the boarding schools. Wazazi waachwe wakilipa only the boarding element of the school. It is possible. Number 2, katika hiyo mambo ya elimu, nimesoma ya kwamba it has been pronounced in our courts that the government of Kenya vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary, and therefore government kuonyesha tunaheshimu sheria, we must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mwalimu analipwa shilingi 17,000 ambaye ni graduate. Haifai hiyo maneno na haifai kuruhusiwa. Every mid of the month tunapata review ya bei ya mafuta. Na nataka niongee na EPRA na serikali kuu nikiwa hapa Weithaga, tukiwa na wazazi wa Kenya wengi hapa. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. And we know that. So, EPRA msifikirie wa Kenya hawajui, wanajua. And, si mnajua? And number 2, nyinyi wenyewe kama serikali, you have come in the open to say that there is no ship that has docked into Kenya carrying fuel products since the instability in Iran. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran.
You cannot have your cake. You cannot have your cake and eat it. Mafuta ikiteremuka bei, wa Kenya huwa inachukua kama miezi 2 mafuta kuteremuka. Vile mambo ya Iran imekuja, it is only 14 days since maneno ya Iran ianze. And within those 14 days, there is no ship imeleta mafuta Kenya. Kumaanisha ile iko Kenya ililetwa na bei ile ya chini. Msijaribu wa Kenya tafadhali. Kwa sababu wa Kenya wanajua. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices tafadhali. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali, wa increase bei wakisema Iran. Democracy in Kenya, one of the tenets of our democracy is for people to have a free voice. That you can come here as far as hautukani mtu, useme mambo yako because uko na uhuru. And there is a threat in Kenya that is extremely worrying, which I call upon all the leaders, tafadhali tuangalie hiyo maneno. That now in Kenya, the government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse. So that after imminent collapse, they then offer buyout bids to buy our media houses. That as we talk today here in Kenya, our three main newspapers, two of those now main newspapers are now tabloids of this administration because they have been bought through stakes and shares. That Kenyans wake up in the morning kusoma gazeti. Na hiyo gazeti, kati ya zile tatu, Kenya inajua gazeti tatu. Already mbili ni tabloids ya wenye wako katika uongozini. Let us let media to be an instrument of democracy. That out of the four major TV stations in Kenya, can you imagine? Actually, out of five major TV stations in Kenya, that now two of them are now voices of propaganda of this administration because they have been bought. And I'm calling upon you, if you want to do a transaction in Kenya, don't bother hiding through a nationality of another country. Just buy what you are buying with your name. Tusikuja kunaambiwa, kuna kampuni hapa inanunuliwa sijui na mtu wa Uganda, sijui wa Tanzania. Wakenya wanajua sio Mtanzania bwana. Wakenya wanajua ni Mkenya. Na hata wanajua ni Mkenya mgani. So tafadhali, siku hizi hakuna Wakenya wa kuhadaa na story propaganda. Say it as it is. Fox News kama ya US inajulikanaga ni ya Republicans. CNN and Warner Brothers Discovery, people know they support Democrats. Even now in Kenya, if you buy a media house and you are a politician, and especially you are a politician who is sitting already in a country, in a position, sema tu umenunua, hatuna shida hata ukinunua, lakini hata Wakenya wajue wakisoma gazeti ni handwriting yako.